Okay, karibuni tena wapenzi watazamaji wa Crypto Educator. Leo ni siku nyingine tena tumejaliwa uzima, tunaendelea na masomo yetu kwenye hii channel yetu pendwa. Sasa leo tunaenda kujifunza namna ya kutrade kwenye Binance Spot Trading. Tunaenda kuangalia spot trading inakuaje kwenye platform ya Binance. Kwa ufupi tu kwamba spot trading ni ile trading ambayo inafanywa kuweza kununua coin, labda kunakuwa na pair mbili za coin. Sasa wewe unakuwa unataka coin mojawapo, labda unayo USDT unataka Bitcoin, au unayo USDT unataka Ethereum, au unayo USDT unataka BNB, au unayo USDT unataka Lunak na kadhalika. Sasa ili kuweza kwenda kuangalia hii trade inabidi tuje hapa kwenye sehemu ambayo imeandikwa trade. Kwa hiyo utafungua, utalogin kwenye Binance yako. Ukisha login utakuja hii hapa sehemu iliyoandikwa trade, hii menu ya katikati. Kwa hiyo hapo sasa ukishabofya hiyo neno trade itafunguka namna hii, na ikishafunguka hapo juu utaona kuna upo, hii ni spot trading. Trading zipo nyingi kwenye Binance. Kuna spot trading, umeona? Kuna margin trading, umeona? Spot trading zipo za aina nyingi sana. Sasa sisi tunaenda kuiangalia hii ambayo ni spot trading. Unaona kuna spot trading, kuna margin trading, kuna fiat trading, alafu kuna P2P trading na nyingine zipo huko, zipo za aina nyingi tu. Ukiscroll kwenda huko utaona pia kuna convert. Umeona, hizo ni aina za trade ambazo zipo kwenye Binance ambazo unaweza kwenda. Sasa sisi leo tunaenda kuangalia zaidi kwenye hii hapa spot trading. Sasa spot trading ndo kama hapa jinsi nilivyo hapa, nipo katika uwanja wa spot trading. Kwa hiyo utakapoona hapa unavyoona kuna vitu hapa nipo kwenye hii platform unaona hapa, na labda nitoe kidogo ufafanuzi hapo kuhusiana na hii interface unayoiona hapo. Umeona, nitoe ufafanuzi kidogo kuhusiana na hii interface unayoiona hapo. Ndo nipo katika trading view hapo, unaiangalia trading. Kwa hiyo ukiona hapa unaona kuna hizi za rangi ya nyekundu, alafu kuna hizi za rangi ya kijani. Hii inaitwa book order, yani ni kitabu ambacho kinahifadhi order za watu ambazo wameweka katika kununua coin mbalimbali. Kwa hiyo hizi rangi nyekundu manake ni zile ambazo nini, ni zile kwa ziko ambazo ndo zina yani watu zipo katika upande wa sales, na hii hapa za rangi ya kijani zipo katika upande wa buy. Kwa hiyo na hapa ndio sehemu ambayo unaweza kuandika amount ambayo ya coin unaitaka kununua, alafu hapa kuna button mbili, kuna buy na kuna button ya sell hii hapa. Na huku juu unavyoona zipo coin zipo katika pair. Kwa mfano hapo kuna BUSD/USDT, BUSD/USDT. Sasa maana yake nini? Labda turudi hapo. Kwa mfano mimi hapa sasa hivi, kwa mfano unaona kinachosoma hapa, hiki kinachosoma hapa ni nini? Kinachosoma hapa ni USDT. Umeona hapo sasa maana yake nini? Maana yake hivi, ninazo USDT ndani ya spot wallet yangu, ninataka kununua nini? BUSD. Umeona? Kwa hiyo hapo manake nikibofya neno buy manake nanunua, na ili niweze kubuy nitaandika hapa, je, unataka kununua USDT za kiasi gani? Umeona hapa kuna hii percentage zipo hapa, kuna asilimia 25, asilimia 50, 75 mpaka 100. Kwa hiyo kwa mfano labda nataka kununua USDT za asilimia 50 na bofya hapo. Kwa hiyo manake Katika 50% nitapata BUSD 32 na mimi watakata USDT 31. Umeona? Nikitaka labda zote napiga hapo. Kwa hiyo nitapata hapa inaonyesha amount ya BUSD ambayo utakayoipata baada ya kubuy hapa. Umeona? Hapa ukiangalia hapa, hii ni amount ya BUSD ambayo utakaibuy na hii hapa ni amount ya USDT ambayo watakukata. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapo sasa nikibofya buy tu basi order inakuwa submitted successful. Kwa hiyo ukibofya buy una order inakuwa submitted successful. Sasa mimi sitaki kununua bali nawaonyesha tu jinsi gani ya kuweza kufanya. Kwa hiyo hapo umeona manake hapo sasa ninayo nini? Ninayo USDT, ninazo USDT hizo hapo ndani ya spot wallet yangu. Hapa nataka ninunue nini? BUSD, naanza kiasi gani? Kwa 100% ya mtaji uliokuwepo ndani ya spot wallet, ndo maana yake. Kwa hiyo namna hiyo. Sasa kwa mfano labda unaweza ukachagua hiyo BUSD pairs, ukitaka kubadilisha pair unabofya hapa hapa juu. Unabofya hapo hapo juu, unaweza kubadilisha coin. Labda kwa mfano nataka hapo. Labda kwa mfano hapo nataka nibadilishe iwe ni Bitcoin, iwe ni Bitcoin kwa USDT. Kwa hiyo nakuja nabofya hapa. Kwa hiyo nitaangalia BTC hii hapa. Nitaona hizi coin, hizi pair za nini? Hizi ndio cryptocurrency ambazo unaweza kuzinunua. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano napiga nachagua BTC hii hapa, natafuta BTC naipiga. Umeona zitakuja. Kwa hiyo inaniletea pair gani nataka mimi, nataka BTC, nitaandika hapo BTC USDT tayari imeshatokea. Umeona hapa juu, unaona hiyo imetokea hapo tayari ipo imeshajichagua BTC USDT. Umeona hii imetokea hapa, hiyo hapo. Kwa hiyo mimi nitabofya namna hiyo, nitaipiga hiyo. Nikipiga hiyo basi inatokea kule juu, umeona BTC USDT. Manake hapa sasa, manake nini? Manake ni kwamba nataka ninazo USDT ndani ya wallet yangu, nataka ninunue BTC. Kwa hiyo nitakachofanya hapa nitakuja hapa, manake umeona hapo, manake ninazo USDT ndani ya spot wallet, nataka kununua nini? BTC. Umeona eh? Ninazo USDT nataka kama unavyoona hapo sasa hivi ninavyosoma, maana nimewabadilishia hapo ili muweze kuelewa. Kwa hiyo maana yake sasa, je, nataka BTC za kiasi gani? Maana yake nitachagua labda nataka kwa huu mtaji wangu niliokuwa nao hapa wa dola 64, si maana yake usimuona kwenye spot wallet yangu ndani ya Binance kuna dola 64.89. Kwa hiyo maanake nataka labda ninunue USDT hizi, yani ninazo USDT nataka ninunue BTC, nataka ninunue sasa BTC za labda za 50% ya mtaji wangu au 75%. Kwa hiyo nikiweka namna hiyo, maana yake hapo 75% nitaenda kupata BTC hizo hapo ambazo ni ngapi hizo? Nitapata BTC ambaye ni Bitcoin 0.00254. Nitapata BTC hizo hapo na kiasi ambacho cha amount watakachonikata cha USDT watakata USDT 48.8.64. Kwa hiyo nikibofya neno buy, order inakuwa submitted successful, naingia kwenye book order. Order ikishakuwa submitted, ikija tu basi inakuwa submitted successful, kwa sababu spot trading inakuwa ni haraka, ni hapo kwa hapo. Kwa hivi ndivyo jinsi. Sasa hapa ninazo. Sasa kwa mfano labda twende kwenye sell. Sell manake unauza. Sell unauza. Sell unauza manake labda unazo Bitcoin, unazo BTC. Sasa kwenye sell umeona hapa imebadilika order. Hapo unaona utaratibu umebadilika. Mwanzo wakati na buy ilikuwa inaonyesha ile amount iliyokuwepo kwenye wallet yangu. Umeona mwanzo hapa iliandika USDT, lakini sasa hivi kwa sababu na sell hapo imeandikwa nini? Imeandika BTC. Kwa hiyo BTC sina hapo.
Kwa hiyo maana yake sasa, kwa mfano kama ningekuwa ninazo zingesoma hapa. Kwa hiyo maana yake ninauza USD, ninauza BTC ili kuweza kupata USDT. Hapo maelezo yake ni kwamba unauza BTC sales, kuuza, ninauza BTC, maana yake hapo ninauza BTC ili kuweza kupata nini? USDT. Umeona, ninauza BTC ili kuweza kupata USDT. Kwa hiyo kama zingekuwa zipo BTC nyingi, ningesema vile vile labda nataka niuze za kiasi cha asilimia 50 ya BTC zangu. Ningeweka hivi, basi ningebofya neno sell na kwa tayari nimeshauza, napata USDT, na hiyo pesa moja kwa moja inaingia ndani ya spot wallet yako, kwa sababu hii ni spot trading. Umeona, hii ni spot trading. Kwa hiyo ile ngoma inaingia moja kwa moja hapa ndani ya nini, ya wallet yako kama unavyoona. Ukibofya neno spot hapo unaona inasoma iko namna hiyo. Kwa hiyo tukirudi hapa kwenye uwanja wa trade iko namna hiyo. Kwa hiyo cha msingi kukumbuka ni kwamba button ziko katika spot trading, unakuwa una trade aina mbili za coin. Either ununue au uuze. Kwa mfano kama hapa sasa ninauza BTC ili kuweza kupata USDT. Ninauza BTC ili kuweza kupata USDT. Kwa mfano kwenye buy manake hapa sasa ukibofya neno buy manake unauza USDT ili kuweza unanunua, yani unanunua BTC kwa kutumia USDT ulizokuwa nazo. Ndo maana ya buy. Kwa hiyo manake hapa nina USDT 64 ndani ya spot wallet yangu. Kwa hiyo ninataka ninunue BTC kwa kutumia hizi USDT. Kwa hiyo ndo maana yake hapo. Kwa hiyo hapo maana yake tafsiri inakuja ni kwamba hapa ninanunua, hapo tafsiri yake ni hivi katika kubuy, tafsiri yake ni kwamba ninanunua BTC kwa kutumia hizi USDT zangu zilizokuwepo. Umeona tofauti na sell vile vile. Sell manake sell inakuwaje? Sell inakuwa vile vile manake nini? Sell ninauza BTC zangu ili kuweza kupata USDT. Ninauza BTC zangu, umeona, ninauza hizi BTC zangu hapo, ninauza hizi BTC zangu ili kuweza kupata nini? USDT hizo hapo. Kwa hivyo ndivyo jinsi na kiasi gani unauza, unakuja kubofya hizo percentage hapo unazoziona. Unabofya hizo percentage hapo. Je, unauza BTC kiasi gani? Asilimia ngapi ya BTC zako? Utabofya hizi percentage unazoziona hapo. Sasa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kufanya spot trading ndani ya Binance Exchange. Sasa kama utakuwa umependa hili somo, basi hakikisha una subscribe kwenye hii channel kwa ajili ya kupata masomo mazuri kama haya, na pia vile vile kama utakuwa bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe, na kama umependa basi hakikisha unabonyeza hiyo button ya like, na pia usisahau kushare video kwa watu wengine ili waweze kupata elimu hii. Asanteni sana, na kama bado hujajisajili kwenye hii platform, kwenye hii soko la Binance, basi link iko chini ya hii video description. Bofya hiyo linki, jisajili moja kwa moja. Na ukitaka kujua jinsi gani ya kujisajili kwenye Binance Exchange, basi ndani ya hii YouTube channel yangu kuna video nimeelezea jinsi gani ya kuweza kujisajili na Binance Exchange, basi utaweza kujisajili kwenye kupitia kwa kuangalia video hiyo. Asanteni sana. Na pia kuna namba ya WhatsApp naiweka, kama utakuwa umepata changamoto yoyote, basi unaweza ukanitumia message kwenye WhatsApp yangu, au kuna kitu chochote unataka kuuliza kuhusiana na hii YouTube video ninazopost katika YouTube channel yangu, au kuna kampuni ya uwekezaji unataka kuingia, unataka kuwekeza, unataka kuinvest, unataka kujua kwanza kabla hujainvest maelekezo au utaratibu wake ukoje, basi unaweza pia ukanipigia au ukanitumia message kwenye WhatsApp tukaweza kuongea. Kwa cha msingi mimi niko mwazi, kwa hiyo unapotaka kufanya jambo lolote naweka mawasiliano, tuwasiliane ili ufanye kitu cha uhakika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.